Amen, amen,
Amen.
Amina ya nguvu.
amen, amen.
Amen.
Asanteni kwa kunisikiliza.
Bwana, huo ulikuwa ni waraka wa Rich, eh? Lakini hapa tunazungumzia waraka wa amani wa kwake Bahati Bukuku.
Si unaimba waraka wa amani uliowafanya Wayahudi washindwe kula na kunywa wakati ule.
Yeah. Wa amani uliowafanya wafanyaje?
Wayahudi walileta jeuri eh?
Wakati ule sasa.
Waraka uliofanya
Ila sasa
Umenishtua.
Wayahudi
hivi Wayahudi wanakunywa kama kawa.
Si ndio hivyo hivyo.
Umenishtua.
Waraka ulio
Ah, jamani sauti ikipanda ndo nafanya eti kweli.
Hiyo ndo up and downs zile voko,
Wayahudi wauawe. Afu kumbe kwenye Biblia kuna matamko yalikuwa anasema watu wauawe pia. Endeleeni kujichanganya. Kumbe mambo yapo haya.
Kwamba usi.
Lakini sio kwamba ilikuwa inaruhusiwa. Si kuna unakumbuka ule lile
Si mtu si watu ukiona wamekushinda zaidi, yani wamezidisha mambo.
sikumbuki kifungu ila nakumbuka Yesu ashai kusema kwamba yeyote amenajisi hajawahi kutenda dhambi ila achukue jiwe ampige huyu.
Kuna yote alitokea?
Alitokea wapi?
Ile akupigae kofi la huku mgeuzie na huku inayo ipo kwenye Biblia.
Atokee wapi? Ipo kwenye Biblia Ile ilikuwa ni katika kuleta amani tu.
Nasema
Yaani kwa maana ya kwamba ukipigwa usireact, uchill.
Yani upigwe kofi la huku, yani sio usireact, yani kwamba akupigia kwa sababu anasemaga kutenda kosa sio kosa,
Yaani kwa maana ya kuepusha shari. Hiyo ilikuwa ina maana kuepusha shari.
Ila kurudia.
kurudia tena ndio kosa. Kwa hiyo akupigia la huku, mgeuzie la huku ili awe ametenda kosa. Kwa hiyo ukipiga kofi moja sio kosa. Kwa hiyo unakutana na mtu ukambamiza tu ukachimba, sio kosa, ila ukimpiga mawili.
Jaribu uone na hizi stress za Januari afu utakuja kutupa feedback.
Na ile samehe 7 mara 70 pia iko kwenye vifungu.
Yeah.
Ya kusamehe 7 mara 70.
Lakini kuna sheria nasikia ukimpiga kofi mtu hivi, kumpiga kofi mtu 50,000 akupeleka polisi, kofi moja 50,000, wewe ukimpiga 20 umeisha.
Nini fine? Wewe umeikuta wapi?
Mshahara wako wote.
Watu walipishana mpaka viwanja kwa kofi moja.
Kuna sehemu nilikutana kwa unaweza kaamua sikio ukajitafutia tu ajira, ukatafuta mtu kazi yake ni kupiga mabanzi tu kila siku, kwa mwezi unaokota kitita chako cha kutosha. Ila inategemea na kupiga nani.
Umenikumbusha movie fulani hivyo alikuwa anasalimiana hivyo.
Kwa mabanzi.
Inaitwaje ile?
Hey, chwa.
Unapigwa banzi
Watu
Mr.
afu salamu.
wanakula.
Bones, ilikuwa salamu za bano kweli kweli.
Kitambo sana hivi.
Sasa kuna mgeni kaenda zake hajui hiyo taratibu. Alikula makofi vipi? Alikasirika hatari, alikuwa hajui.
Au kuna ile clip moja yule mwana alimpiga banzi mwenzie afu alipogeuka akasema nimekufananisha.
Hiyo lazima tumalizane. Lazima waraka tuuanzishe upya. Wala tuko na Bahati Bukuku hapa, eh. Tunapiga story kuhusiana na ngoma yake ya Waraka wa Amani kwa sababu kwenye muziki wa Bongo Flava tuna mahadhi kadhaa kadhaa ndani ya muziki wa Bongo Flava.
Yeah, for real.
Kuna singeli, sio R&B, Bongo Flava, hip hop yenyewe. Na wimbo wake wa Waraka wa Amani umesikika kwenye mahadhi ya singeli ukiwa umetengenezwa na ni clip ambayo ime trend sana.
Ya Singeli. Sema
Yeah.
kilichofanyika unajua sio kigeni. Mnamkumbuka ni Msagasumu?
Msagasumu.
Alikuwa anazi forward zile ngoma za taarab, inatokea ile aina ya muziki. Hivi ndio ilikuwa singeli ile.
Ni singeli kwa sababu singeli mimi mara kwanza kwenye hiyo.
Kimepelekwa sana hicho kitu. Kimepelekwa sana speed. Ndio imekuja kukutana kwenye waraka wa amani, watu si wame speed up bana.
Uh-huh.
Hem, tuisikie kwanza.
Yeah, tusikie kwanza.
Walivyo speed watu. Watu wanachezea hadi upako.
Uliowafanya Wayahudi shindwe kula na kunywa wakati ule, waraka wa amani uliowafanya Wayahudi shindwe kula na kunywa wakati ule.
We, hey. Una hatari wewe. We, hey. Una hatari wewe. We Planet Bongo utawaua kudadadeki.
Utawaua.
Hilo hapo Goma washikaji zangu, waraka umepigwa kwenye singeli. Kiufupi upako utakupata kwenye engo yoyote ile.
Popote pale.
Popote ulipo.
Lazima muokoke wanangu, lazima muokoke.
Tuelewana. Na nilisema ipo siku utaulizwa wewe kama ulikuwa unasema kwamba hujaisikia injili, haya waraka wa amani hapo umechapwa kwenye kigodoro chako.
Imekuja kwa version yako. Popote ulipo, club uwe Uswazi, popote pale tunasikilizana.
Mungu yupo popote.
Si ndio?
Yeah.
Sasa kwa Bukuku imebidi tupige naye story, namzungumzia Bahati Bukuku.
Aha.
Atuchane. Si ndio?
Kalipokeaje hilo?
Kwa upande wake, kwa sababu sio kitu cha kawaida na wengi huwa wana react tofauti kwa sababu anafanya muziki wa injili kwa maana
Kalipokeaje hilo?
Si ndio?
gospel.
For real.
Bahati mwenye Bukuku zake huyu hapa kupitia off air ya Planet Bongo.
Kwanza mimi nimeichukulia vizuri kwa sababu mimi naona tu pale wakicheza wakiwa na furaha, hawapigani, hakuna jambo lolote baya linafanyika pale Zaidi ya kwamba wanafurahi. Lakini sio tu kufurahi, ni kwamba kupitia wimbo, mimi naamini wimbo ni roho. Kadri wanavyozidi kucheza huo wimbo, mimi naamini kuna watu wanafunguliwa kupitia huo wimbo. Kwa mimi nafurahia Mungu kwamba kupitia huo muziki naamini kuna watu watasikia neno la Mungu pia. Lakini tu nimpongeze tu DJ kwa ubunifu wake mzuri, amefanya kazi nzuri, Mungu ambariki sana. Mimi unajua nyimbo ni kama watoto. Mimi nyimbo zangu zote nazipenda kwa sababu kila nyimbo ina maana yake na ina watu wake. Lakini hiyo nyimbo ambao wameipenda, namshukuru Mungu, lakini haimaanishi kwamba watu wengine hawazipendi zingine.
Uliowafanya Wayahudi kula na kunywa wakati wa amani, uliowafanya Wayahudi kula na kunywa wakati.
Ndio hivyo, mmeruhusiwa washikaji zangu. Hasa hapo kama naona kwenye show vile wanangu wanakuwa wanaendaje ujue? Au hamtaki?
We, hiyo mbaya sana.
Nani?
Bora waweke na nataka kwa hiyo.
Nimesemaje kwani?
Ah, we.
Ile ya Mama Amina achana nayo bana.
Mama Amina akiitwa oga anaitika.
Achana nayo.
Sasa sijajua kwani sijui nani alianzisha yale majibu ya kwenye mtu akisema Mama Amina yeye anajibu vile.
Tumuulize professional.
Sijui ni nani ambaye aliamua kukengeusha umma.
Ushashuhudia show zake nyingi sana.
Hivi ni nani aliamua kukengeusha umma?
We professional kwenye mic bana hapa shughuli zao hizi.
Eti professional. Njoo mara moja hapa professional. Tuambie kitu kakaangu.
Aliama kukengeusha.
Sasa
Hivi ni nani ambaye alikaa akabuni ukengeufu wa namna hii wa mtu akisema Mama Amina wao wanajibu vile ambavyo wanajibugi?
Mama Amina.
Mimi mwenyewe sielewi mzee. Unajua sisi zamani wakati tunaanza mambo yetu ya DJ, sisi taarabu tulikuwa tunapiga mwanzo mpaka mwisho vipi bana. Sasa walipokuja kuja vijana walipoanza kuita sijui godoro sijui ndo shughuli ipoanzia hapo.
Balali kaanzia huko.
Mahaipa, ni mahaipa ama?
Tusikia sikia maipa, unajua kina Msaga Sugu alikuja kama maipa, baadaye ndo akawa wasanii.
Ya.
Unaelewa eh?
Maipa wenzenu wafupi hawa.
Muona kwa ilikuja miaka hiyo. Ila sisi enzi zetu tulikuwa hamna kwa kweli.
Sasa hiyo ni Mama Amina, ukiambiwa Baba Amina inakuwaje? Tunajibu nini?
Unakohoa kama konde. Sasa yani kuna mwana huyo inabidi tufanye upembuzi yakinifu.
Tumtafute.
Tumtafute huyo mwana. Kwanza akipatikana inabidi asurubishwe.
Aloanzisha mchongo.
Kwa sababu
Ila nahisi kwenye miziki hii asilimia
Achape kofi la kwanza na la pili.
amekengeusha umma kwa asilimia nyingi sana.
Huu ni waraka, inabidi achape kofi la kwanza na la pili.
Sijajua. Labda pale Instagram bwana Mkogoti akituwekea hii clip watatusaidia kutuambia
Atapatikana.
nani alianzisha
ni nani aliwafundisha mtu akisema Mama Amina wewe anajibu
waitikia vile?
Sema washikaji zangu wa Mbagala watakuwa wanamjua huyu.
anavyojibugi vile.
Oya, Mkogoti pandisha hiyo afu
Au
Kwa sababu yeye wamefanya
tumpate.
Buza, Mbagala au Buza.
ujue hata mzazi ukimwita mtoto wako Amina unaogopa. Unaweza kupita barabarani ukaita tu Mama Amina nimeatimba.
Akaitikia mtu. Ila sio poa, acheni bana. Sio vizuri.
Kwanza unaweza ukajisahau Mama Amina mwenyewe akajikuta anaitikia vingine.
Mama Amina yenyewe ametuma SMS hapa, anasema anasikiza Planet Bongo. Shout
Naamini.
Noma sana washikaji zangu.
out kwa Mama Amina wote.
Bana, shout sana kwa Bahati Bukuku. Honestly speaking, Bahati Bukuku kuna magoma yake mengi makali sana. Mimi mwenzenu ni shabiki wa ngoma moja ya Bahati Bukuku inaitwa Nakutegemea. Alafu na kuna inaitwa Abineri.
Nakutegemea. Abure.
Usijaribu kuua mbu alio kichwani kwa mtu ukatumia nyundo ukizani unamsaidia. Yaani kuna wana wanakuona kwenye kichwa chako una kasisimizi wanatumia nyundo. Watu wana roho mbaya kakangu.
Kuwasisimia.
Walifaa wanakusaidia kumbe ndo wanakumaliza.
Inasikitisha.
Noma sana.
Inasikitisha zaidi pia kuna ngoma ambayo alishia kuifanya ile ajali ya Dodoma eh. Ya ile inasikitisha zaidi pia.
Ngoma ziko nyingi sana. Kuna ile Umewazidi Wote aloimba Lydia, nimeona jana kwenye 5 Select alichapa pia hiyo.
Lakini kuna ile kuna ile ile sio ile.
Kuna ile Kinyakyusa Jojojuani, bonge moja ya kazi.
Uonano walinania ile JD. Alafu Jide ile ngoma nina mashaka atakuwa alimtafuta Bukuku kuna namna ile.
Wewe
Unataka kuchonganisha?
Kuna namna Jide ile ngoma ile.
kutoka kwa Jide mpaka
Unajua zile melody nimekumbuka.
Ngoma gani? Historia au?
unakubali
Yeah.
Ile kuna melody ya magoma ya Bukuku ujue mle.
je iwe historia? Kweli?
Nakupa hiyo.
Mfano kwa mbali.
Ngoma gani? Au ichapu hiyo historia? Alafu tuanze kulileta na ngoma za Bukuku.
Ngoja kwa kwenye vikao vyangu nipeleke hii mada.
Alafu tutajua.
Watanisaidia tu.
Alright.
Oya, tumepiga story pia na mwanetu Kusa. By the way hatujapiga naye story. Shout sana kwa bwana Mastori ya Roja. Nimekutana na ile clip ile nikamtumia bwana Ukiboi. 90% ya watu ambao wapo na ukaribu na J to the Melody wanamuongelea kwa engo tofauti sana. Responsibility yake kwa washikaji zake imekuwa ndogo sana. Majibu yake kwa washikaji zake imekuwa ni hafifu sana. Ni mwana fulani ambaye ana ignore vitu vidogo vidogo hivi. Kwa mfano kama watu hawampati kwa wakati, lakini pia taarifa zake yani kivyovyote vile.
Kwenye kufanya kazi hapo.
Ni mwana fulani hivi ambayo sijui ndo alivyo.
Nini matatizo? Inabidi wanasayansi wakanae karibu wamshauri mawili matatu.
Niacheni niwe hivi ndivyo nilivyo.
Na hivi ndivyo nini.
Kusikiza niwaambie. Unajua kila mtu anajijua na mapungufu gani, lakini when it comes kwenye kuishi, kujamiana na jamii ambayo inakuzunguka, unajitahidi kucontrol kidogo hizo tabia zako ama uhalisia wa vitu vyako.
Kwani Jay Melody ana mapungufu eh?
Unanielewa eh? Ehe, unaweza kujijua mimi na mapungufu fulani, like sipendi kuongeaongea na watu. Ushaelewa? Lakini ukishajijua hivyo na kuna watu ambao wanakuzunguka nitakiwa uishi naye poa, hususan kwenye kazi zetu hizi za sanaa, basi unajitahidi kidogo kucontrol ile mapungufu yako ili walau muende sawa na jamii. Sasa it seems like anashindwa kufanya hiyo kitu.
Kwani Kusa anasemaje?
Watu msikie Baba Nono.
Okay.
Kuhusu bwana Jay Melody ni ndugu yangu pia, lakini sijui tuna shida gani mimi na yeye, sijajua hapo katikati, sababu namkubali sana. Weza mimi mpaka show yake ile alofanya wapi hapo panaitwa nini pale Warehouse, mimi nilimuomba mimi kadi ya kunialika, mimi ndo nilimuomba kwenda kwenye show, bwana naomba ni kadi, lakini pia kadi haikufika. Kwa hiyo alinijibu na tuna chat tunawasiliana, ila ndio hivyo, sometimes anakublue tick nini. Kwa hiyo huenda muda yuko busy au vitu vinaingiliana, kwa sababu sio kila mtu anaweza kukumbuka kwa muda huu, ila kama kuna shida yoyote basi tuangaliane, sisi ni vijana, maisha ni mafupi sana. Yeah, hapana, labda kwa upande wake, kwa mtazamo wake tutamuuliza, lakini kwa mtazamo wangu nahisi hamna shida. Nazijua kazi za sanaa sometimes muda ubize, kwa sababu nishamwomba hadi tufanye collab pia, chenga huku huku, tumetokea huku, tumepita huku. Kwa hiyo sijajua kwa sababu gani, kwa sababu unajua hii ni biashara kaka, na kila mwanajeshi ana mbinu zake za kupigana vita. Kwa hiyo huenda mwenzio ana mbinu yake kwamba bwana, mimi nafanya mbinu hii, mimi simchukii na mheshimu sana, na mimi ni moja shabiki yake mkubwa sana.
Kwa kauli ya Bwana Kusa, itoshe kusema kwamba Bwana Jay Melody kwa namna yoyote ile inabidi amtafute wazungumze. Haya mambo yanazungumzika.
Imagine kwenye uzinduzi ilikuwa ni promotion pia albamu yake mwaka jana ile.
Therapy.
Kusa ndo anasema yeye aliomba invitation lakini pia hakupata response.
Na haikuenda.
Lakini Rich alipewa na alienda. Sio kila mtu alisema apate, wewe ulipata.
Wewe ulienda?
Nilipata ila sikuenda.
Mimi nilipata, wewe ulienda?
Mimi mwenyewe nilipata lakini sikuenda, nilikuwa na ratiba nyingi.
Ya.
Hasa mimi connection zangu si kubwa.
Sasa wewe hutaki kumlaumu Jay Melody.
Wala lakini ndio maana nimesema lakini Rich alipata na alienda. Kwa sio wote lazima waende.
Sema Jay Melody hivi vitu viko vingi sana. Inabidi akae chini ajue namna ya kuvipunguza. Hizi stories ziko nyingi sana, zitakuwa mbaya, zitafika pabaya. Unajua wabongo ndo tunaaminiki. Unajua wabongo tunaamini kwamba mimi nikishasema ngoma ya Mauki ni mbaya, yaani hata kama hujasikiliza nayo unaona kwamba ile ngoma ni mbaya.
Kuaminisha huko.
Yani tunaaminiki hiyo tu yani.
Pata mkumbo.
Kwa mtu akishasema bwana Jay Melody bwana ana tabia hii, mtu hata kama hakujui anaondoka nayo hiyo hiyo.
Kwamba the way ambavyo inazungumzwa mara nyingi zaidi ndio inajenga. Hata kama sivyo.
Kwa inabidi amalizane nayo, amtafute Kusa wazungumze. Haya mambo yanazungumzika, shikaji zangu. Hii ni Planet Bongo Live kutoka Mikocheni, Dar es Salaam. Off air hii hapa tunamalizana nayo. Of course, Madi bwana kashafika hapa. My brother wanazingatia muda. Yaani ukiachana na mambo yote ya Madi, moja ya kitu anazingatia ni muda.
Ah, acha kabisa, acha kabisa. Sasa bana,
Kwani nyie hamjui kama muda ni mali?
Asema hapa tu
Afu watu wazima ndo tunajuaga muda ni mali.
kakaangu anawaigi kwenye show, akijua kwenye show siku hiyo tuna presenter wa kike pia.
ukitaka
Uwaga lazima awai.
Ah, jamani.
kujua na ukitaka kujua umuhimu wa hiyo time pia, au umebook flight alafu
Anapenda sana ma presenter wa kike. Wao wanapush sana kazi zake kakaangu.
Ndo utaelewa.
Sasa brother naye anasafiri sana. Kuna siku moja nilimwambia Madi kwenye game moja ya Arsenal twende wote. Akaniambia eti nikianza kununua nguo original. Mimi navaa fake kaka kweli? Mimi navaa fake. Anasema kama hawezi kusafiri na mimi sijaulamba. Nililia sana.
Uko na mdosho.
Sasa hivi mta system.
Bana, fair hii hapa, si ndivyo eh?
Ba tunaenda kulianza sala pili la Planet Bongo.
Yeah.
Madi tupo naye hapa tunapiga naye story. Ana mdundiko of course mchana ndo huu. Kwenye ngoma yake ya mdundiko amesema kwamba kuna chimbo ambalo wanauza wali maharage 600.
Inabidi tuonyeshe.
Tatuambie, talk to people.
Atatuambia ni wapi huko.